Bwana, imekuwa ni big story ambayo of course ina trendi sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu hichi ambacho kimeweza kuhappen of course kinawahusisha watu ambao wamekuwa na nguvu kubwa sana haswa katika industry kiujumla, lakini pia wale fan base ambao wamekuwa wakiwafuatilia bwana, wamekuwa wakipenda kutaka kujua detail to detail ya vitu vyao ambavyo wamekuwa wakivifanya kila siku, na especially katika mtandao wa Snapchat bwana, ni mara nyingi hao masuperstar wawili wamekuwa wakishare vitu vyao au lifestyle yao ambayo wamekuwa wakiishi kwa namna moja nyingine, na kuweza kuonesha watu kwamba kuna lifestyle ya superstar ambao amekuwa akiishi, lakini kuna ile lifestyle ambayo ya kila siku as a human being amekuwa akiishi kwa namna moja nyingine. Na hii obviously bwana, watu wengi pia wamekuwa wakiishi kwamba utaweza kuamka, utafanya mazoezi na vitu kama hizo, so wao pia wana ratiba hiyo ambayo wanakuwa wanaifanya, lakini inapokuja kwenye engo ya kuweza kuonesha ile brand ambayo wako nayo, basi wanakuwa wanaionyesha kwa namna moja nyingine, kwa sababu hiyo pia ndio source kubwa ya wao kuweza kuingiza kipato au kuingiza maokoto mengi sana kila siku. So hii bwana ikiwa na muhusu Zuchu na Diamond Platnumz ambao wao bwana of course wapo katika uhusiano wa kimapenzi, lakini pia ni mtu na bosi wake tukija kwenye ranking, kwa sababu Diamond Platnumz anamiliki record label ambayo hii bwana yeye ni mkurugenzi na of course Zuchu ndiye ambaye amebe signed humo ndani kwa Miss Zuchu ni mfanya kazi au kija kazi wa Diamond Platnumz ambaye yupo hapo chini, lakini kwenye engo ya mapenzi huku tumezidi kuona wanazidi kuendelea katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi kila siku na wamezidi kuexcel sana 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 sana. So kuna issue ambayo imekuja kuhappen hapa. Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana siku ya jana ameweza kufanya jambo lake ambalo hili bwana linaitwa Haujui, na of course ni lengo kubwa kwamba ni kutaka kuwajuza watu kuhusiana na kitu kikubwa ambacho alikuwa anahitaji kuweza kukiintroduce kwa watu na wengi wajue kwamba right now huu ni msimu ambao of course mara nyingi tumekuwa tukiona shows mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanya, especially festival mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya.
Tumeona siku takriban zimepita mbili, Nandy ameweza kuintroduce Nandy Festival ambayo of course ataanza kwanza na Kigoma kuzunguka na vitu kama hivyo, lakini pia siku ya jana kwenye usiku haujui Diamond Platnumz ameweza kuzindua Wasafi Festival ambayo hii pia playlist pale ukiangalia listi ya wasanii ambao wapo basi ni kasheshe kweli kweli, na hapo utaweza kupata kujua kwamba kweli Diamond Platnumz bwana huwa mara nyingi anafanya vitu katika namna ambayo inakuwa systematic kweli kweli, yani mtu ambaye ni mwekezaji naweza nikasema, ni pesa yake anataka iwe inazunguka kweli kweli, iweze kuzalisha maradufu, kwa sababu vitu ambavyo ameweza kufanya of course vimeweza kuacha alama ambayo ni kubwa sana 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 sana, na kuweza kutoa opportunity pia
kwa baadhi pia wasanii pale pale kama Shilole kuweza kuhakikisha kwamba ndiye ambaye atasimamia mchongo mzima wa masuala ya misosi kwa upande wa wasanii, yani pindi ambapo msanii yupo kwenye Wasafi Festival basi atakiwa kuweza kulia njaa kwa namna moja nyingine. Hiyo inahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kinakaa vizuri zaidi kikiwa under Jamal April, ambaye huyu bwana ndo naweza nikasema ndo manager au PR wake kwa namna moja nyingine, au ni mtu wale tunawaita ambao wanadili na vitu vyote kwa kiasi kikubwa sana kuhusiana na Diamond Platnumz. So ndiye ambaye pia ni mshauri mkuu wa kuhakikisha kwamba anampa ideas mbalimbali Diamond Platnumz, kitu cha kufanya, kitu gani ambacho anaweza ka invest na vitu kama hivyo ili aendelee kuzungusha pesa na vitu kama hizo. So hivyo ni vitu ambavyo of course vinazidi kumfanya Diamond Platnumz anakuwa ni more wealth, kwa sababu ukikompare kwamba mtu alivyo elimu yake ya darasa form 4 na vitu kama hivyo na vitu anavyofanya ni vikubwa sana, lakini hivyo peke yake hawezi. It means yuko na watu ambao tunawaita ma mentors, ambao hawa bwana wanakuwa wanampa ideas, lakini pia wanampa namna ya kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi kila siku. So imekuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kumfanyia huyu mpenzi wake, lakini pia ni msanii mwenzie, nikizungumzia Zuchu bwana, kimeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na pia kimeweza kumliza kweli kweli Zuchu, kwa sababu ni kwa kipindi cha muda mrefu bwana amekuwa ni maombi yake makubwa sana kwa Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha anatimiziwa zile ndoto zake ambazo ni kubwa sana, na of course hakujua kwamba Diamond Platnumz ana dhamira gani kwa kuweza kuwa anamkaushia kwa kipindi cha muda mrefu na vitu kama hizo, lakini for this time around imeonekana dhahiri shairi kwamba ile dhamira yake inakwenda kutimia 100%. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa kwa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So big issue ambayo imeweza kutokea bwana ni kuhusiana na hichi ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya baada ya kuweza ku be motivated kwa msanii mwenzie ambaye huyu si mwingine bali ni Jux, ambaye of course ameweza kuacha alama kubwa sana hapa 255, lakini pia na kipande cha Nigeria baada ya kuweza kwenda Kwa mkwe wake, naweza nikasema familia ya mpenzi wake ambaye huyu anaitwa Priscilla, na kuweza kufika kipande cha Nigeria pale, na mama mkwe of course ameweza kumpokea katika mikono miwili, lakini pia ilikuwa ni shangwe kweli kweli, na penzi lao pia limeonekana limekuwa ni moto moto kila siku, likionekana kwamba linakuwa na vibe ya tofauti, kwa sababu Jux ameweza kupokelewa kwa uzuri zaidi na Nigeria amezidi kuona kwamba kweli bwana Jux anafaa kuwa, naweza nikasema, shemeji yao kwa namna moja nyingine. That's why amekuwa akidedicate ujumbe kwamba ole wake aweze kumuumiza na vitu kama hizo. So kitu ambacho ameweza kukifanya Jux kwa mpenzi wake Priscilla kimeweza kumvutia sana Diamond Platnumz na kuweza kujikuta bwana na yeye ameweza kufanya kitu cha kuweza kumuimpress mpenzi wake ambaye huyu si mwingine ni ambaye ni Zuchu, ambaye of course ameweza kumfanyia kitu ambacho of course kimeweza kuwashangaza pia idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi hawakutarajia kwamba Diamond Platnumz anaweza kufanya hichi kitu kwa muda kama huu ambao of course alikuwa na vitu vingi hapa vya kuweza kuvifanya, lakini pia yuko na ndoto kubwa zaidi za kuweza kuzifanya kwa namna moja nyingine, kwa kuweza kumtimizia ndoto zake kubwa zaidi ambazo hizi bwana amekuwa akiziwish kwa kipindi cha muda mrefu. Ya kwanza bwana kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa akiona hata wazazi wenza wale amekuwa akimsumbua sana na vitu kama hizo, akimvimbia kwa namna moja nyingine, nikimaanisha mtu kama Zari Boss Lady ambaye of course amepata watoto wawili na Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa upande pia wa Tanasha Donna ambaye ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So Zuchu akana demand naye kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini jambo jingine ni kuolewa kabisa na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course Diamond Platnumz ameweza kudeclare kwamba anakwenda kukamilisha hivyo vitu vyote viwili ambavyo of course vimekuwa ni kikwazo kikubwa cha yeye kujikuta kwamba sometimes hawaongei vizuri na mpenzi wake na vitu kama hizo, kunakuwa kuna misunderstanding kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Zuchu amekuwa naweza nikasema akitengeneza mazingira mazuri sana kuweza kujitunza na vitu kama hizo, kwa sababu hatujasikia skendo zake akiweza kudate na mwanaume fulani na vitu kama hivyo, lakini nje ya Diamond Platnumz, lakini tumeona kumuona asilimia kubwa sana ana date na Diamond Platnumz. Vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz ametoka kwenye ile hali yake ya kuwa playboy, right now amekuwa ni moja kati ya baba bora zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.